Mambo?
Poa, habari yako?
Poa, mzima?
Nzima za kwako?
Ah, mimi niko poa, sijui wewe.
Salama, vipi maendeleo?
Ah, kama unavyoona niko poa.
Ah.
Ya, sikutarajia kama utawahi kufika hivi.
Hapana tu nimebidi tu nije nikusikilize ulichoniitia hapa.
Ah, mimi nimekuita kwa sababu nataka tuzungumze tumalize tofauti zetu ambazo kila siku tunapambana nazo, kukosana kusana, mara ugomvi usiokuwa na maana. Nimeona bado nikuite leo tutumie muda huu kuzungumza.
Yaani tuzungumze nini? Ambacho yani wewe unataka tuzungumze mimi na wewe.
Ah, yani si nataka tuongee kuhusu. Unajua si mimi naye hatujakaa sana ile kusema kila siku tuna fly mapenzi fulani. Yaani na mahusiano yetu tangu tuwe mara ugomvi leo mara kesho. Kwa mimi nataka hizo habari niziishe, tumalizane kabisa, tuwe tofauti zetu ziishe. Tuwekane sawa.
Sawa, sasa tutawekanaje sawa wakati wewe muda wote uko busy na simu na umeniita hapa tuje tusuluhishe mambo yetu, lakini uko busy muda wote. Umeniita hapa kufanya nini? Yaani muda wote uko busy wewe. Umeniita hapa kunidhalilisha?
Unasema?
Umeniita hapa kunidhalilisha?
Ah, no, mimi nimekuita kwa sababu tumalize kwa tofauti zetu. Sasa nitakudhalilishaje?
Siwezi nikaongea lolote kwa sababu wewe uko busy na simu na siwezi nikaendelea kukusikiliza. Si unaelewa? Yaani umeniita hapa muda wote uko busy na simu. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Kwa umeniita kunidhalilisha mbele ya watu?
Nini?
Umeniita kunidhalilisha mbele ya watu? Eh? Siwezi nikaendelea kukusikiliza mimi. Na huo muda sina kwanza kukusikiliza wewe, sina huo kabisa huo muda.
Sasa unataka?
Sina muda kukusikiliza kabisa.
Da, siku mbili tu la I see. Nimeshindwa kuvumilia maana nije nikufuate kwenu kabisa.
Acha masiala bwana.
Kweli tena.
Hata mimi pia nilikumisi.
Da, ni siku mbili tumenenepa vibaya sana. Na hata hujanitafuta.
Ubize tu lakini nilikumisi sana kiukweli. Yeah.
Ubize kweli asubuhi, mchana na usiku ndo ubize, usinitafute siku zote mbili hadi maana nikufuate kwenu.
Nilikuwa nataka nijue kama kweli utanifuata ili nijue kama unanipenda.
Eh. Da, na nimekufuata kweli, umeshajua nakupenda. Eh. Unanenepa. Hebu ngoja kidogo kwanza niongee na simu hapa.
Haina shida.
Hello?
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 Vipi kaka?
Ah, fresh nakuaje kaka?
Fresh niambie.
Ah, fresh sasa mambo vipi?
Ah, poa, vipi huko?
Ah, safi kabisa, niambia ndugu yangu.
Safi, pande vipi?
Ah, nipo kwa shemeji yako huko.
Ah, ndugu yangu mimi majanga.
Majanga gani tena ndugu yangu?
Ah, so jana nilikutana na shemeji yako.
Aha.
Ah, shemeji kwa sababu tusuluhishe magomvi yetu yale.
Ndio.
Ah, nimeharibu.
Ah, vipi umeharibuje tena ndugu yangu?
Inabidi kama una muda tuonane ili tuongee vizuri.
Ah, basi poa ndugu yangu, ngoja nitoke hapa na kuja mara moja huko tuonane basi tuongee hiyo issue hiyo.
Basi poa, mimi utanikuta juu pale, utanikuta nimekaa.
Haina noma, poa poa sasa.
Poa.
Haya poa. Ah.
Namaliza.
Tayari. Nimerudi tu yajenge sasa. Unatabasamu tu muda wote. Umefurahi eh?
Ya, nimefurahi sana kukuona.
Pia nimefurahi sana sana sana.
Samahani.
Bila samani.
Wow.
Shoga yangu.
Safi kwema?
Kwema mzima.
Mzima, karibu.
Asante, za kwako?
Salama tu.
Maendeleo?
Niko poa, karibu ukae.
Asante.
Ngoja basi nimwage maji na kuja.
Haya.
Haya. Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi?
Ah, safi, niambie.
Safi, karibu.
Upo na kuona upo umetulia.
Nipo shoga yangu. Vipi umepiga simu mbio mbio?
Ah, wewe acha tu. Sikaniita nakwambia. Nimeenda, yuko muda wote, yuko bize na simu yani. Hata hana muda hata na mimi.
We, usiniambie.
Ah, yaani nimekasirika tu nikabidi tu niondoke zangu. Maana nikaona hii dharau ndugu yangu.
Ila huyu anadharau, alafu jua ana tabia mbaya.
Yaani hata sikutegemea, hata nilikuwa simfikiri kama yuko hivyo.
Shoga yangu, mvumilie tu hivyo hivyo, lakini utafanyaje sasa?
Nitavumilia kweli kwa hali hii? Hapana kwa kweli.
Mwenyewe nilikuwa na shemeji yako hapa, sio muda mrefu kaondoka. Lakini pole shoga yangu.
Asante.
Au na mwanamke mwingine.
Sijajua, labda tu tufuatilie shoga yangu maana sio poa.
Poa, karibu basi, ngoja mimi niingize vitu vyangu ndani kwanza, sawa?
Aya, nakusubiri hapa.
Aya.
Ndugu yangu niambie basi.
Fresh ndugu yangu. Shida.
Na muda ulivyonipigia umenishtua kinoma.
Majanga makubwa ndugu yangu. Unajua wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyoishi na shemeji yako wewe.
Ndio ndio.
Wiki ugomvi, wiki tunakaa sawa, wiki ugomvi. Sasa nikaona ngoja kwa nitumie muda nimuite tukae chini hivi tuzungumze. Nikaenda pale, kuna sehemu pale unapapata pale kati kwa mama nani yule kwa nyuma hivi.
Ah, kwa mama Enjo pale. Napajua pale.
Sema kwa tukatulie pale, si unajua
Ndio ndio.
kwenda pale ni yangu yote na nia kubwa kabisa na lengo langu tusuluhishe. Lakini nimeharibu. Unajua kuharibu? Nimeharibu kwa sababu nimeenda nilikuwa busy sana na simu, kuna vitu ngopo nafuatilia zile mishe zangu. Kwa hiyo niko nafuatilia fuatilia, sasa ikahisi labda mimi niko busy sana na simu. Kapatwa na hasira, akahisi kama nimemdharau.
Ndio ndio.
Unajua? Alafu na kujumuisha makosa ya nyuma yakawa ndo hatari zaidi.
Yeah.
Yaani kaondoka wangu wangu. Sasa na mimi pale ndo maana muda ngana kwa simu iliingia nilivyoongea na nikutafute ndugu yangu, nijue utanisaidiaje kwa sababu mimi sina ndugu yote zaidi yako wewe.
Najua ndugu yangu kwa swala hili na mambo yenu haya kugombana kila siku hapa unanipa mtihani kabisa. Unanipa mtihani. Maana juzi tu nimetoka kukuombea msamaha. Wiki haijaisha ndugu yangu. Siku ya kusuluhisha unaharibu tena. Hivyo nahisi mimi atanichukuliaje ndugu yangu?
Kikubwa ndugu yangu usikate tamaa, usikate tamaa. Kukosea kupo. Ndio maana mimi nikakutafuta ndugu yangu nijue tunafanyaje kwa sababu mimi hakuna mtu wote zaidi yako wewe.
Hiyo haina shida. Mimi ngoja nitaenda kuongea naye na imani atanielewa na mambo yatarudi nyuma, mtaishi kama kawaida tu.
Basi sawa, mimi nakutegemea ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Au sio? Poa, mimi nipo kidogo hivi.
Basi fresh, ngoja nifike mara moja hivi.
Poa.
Nitaenda baadaye.
Poa, tutawasiliana.
Nitaongea naye mambo yatakuwa vizuri.
Poa poa.
Poa poa. Kwanza shemeji, niseme asante kwa kufika. Ya, asante kwa kufika shemeji.
Nashukuru.
Pili bwana, kitu ambacho kimeleta hapa ni kitu kimoja. Najua na jamangu waga mnakwazana mara nyingi. Na najua hivi karibuni tena mmegombana. Kama sio,
Ah, we ishia hapo hapo. Yaani sitaki kusikia habari ya huyo jamaa. Yaani habari ya ndugu yako sitaki kuisikia kabisa. Ishia hapo hapo. Yaani sitaki hata kukusikiliza. Yaani hata kwa dakika moja sitaki kukusikiliza kabisa.
hebu shemeji kwanza naomba nisikilize.
Ah, hapana kwa kweli. Siwezi. Kila siku mambo yale yale, kila siku ugomvi, kila siku mambo yale yale. Mpaka lini? Na mimi mwenyewe nina moyo, siwezi nikakusikiliza.
Najua shemeji una moyo, lakini naomba nisikilize kidogo tu.
Hapana.
Naomba nisikilize kidogo.
Hapana kwa kweli.
Naomba nisikilize shemeji. Unajua kwenye mahusiano ugomvi ni kitu cha kawaida sana. Na ni kitu ambacho huwezi kukiepuka shemeji kwenye mahusiano ugomvi.
Ah, shemeji yangu mpaka lini? Kila siku nimevumilia, nimevumilia vya kutosha. Ndugu yako anazingua. Hivi mtu gani unamvumilia kila siku analeta upuuzi? Haiwezekani kabisa yani. Kwanza hata sitaki hata kumuona. Yaani sitaki kabisa hata kumsikia. Si unaelewa?
Sitaki hata kumuona. Yaani kama amekutuma uje muombee msamaha, mwambie hataki hata kukuona, hata kukusikia kwenyewe, na kunitafuta sinitafute. Kama ndo hivyo basi kila mmoja abaki kwenye njia yake.